Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Madini Doto Biteko amesema katika mwaka wa fedha 2020/21 Tume ya Madini inatarajia kusimamia biashara ya madini na masoko yaliyoanzishwa ikiwa ni pamoja na kuimarisha shughuli za ukaguzi wa migodi na mazingira hapa nchini. Waziri Biteko ameeleza hayo wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara yake kwa mwaka wa fedha 2020/21, ambapo ameongeza kuwa Tume ya Madini itaboresha shughuli za usimamizi na utoaji leseni na masuala ya tehama.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 Wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vifuatavyo, vipaumbele mbalimbali vikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli, kuimarisha udhibiti na usimamizi wa uchimbaji madini na kusimamia uwekezaji na uwezeshaji wa wachimbaji wadogo katika sekta, kuimarisha na kuhimiza uanzishwaji wa masoko ya madini nchini, kuweka mikakati ya kuimarisha soko la Tanzanite na madini mengine ya vito na kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani ya madini na kuimarisha shughuli za utafiti.
Kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo, kwa mfano upatikanaji wa umeme, maeneo mengi ya wachimbaji wadogo hayana umeme. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuiomba Wizara ya Madini ikishirikiana na Wizara ya Nishati, ikiwezekana hata bajeti hii iweze kutenga fedha maalum kuhakikisha kwamba wachimbaji hawa wanapatiwa umeme katika maeneo yao.
Kwa mwaka wa fedha 2020/21, Wizara ya Madini imeomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 62 kwa ajili ya matumizi ya wizara hiyo na taasisi zake. Tukisalia bungeni, Spika wa Bunge Job Ndugai amepokea msaada wa mashine maalum za kutakasa mwili kwa mvuke wenye dawa ili kupambana na maambukizi ya virusi vya korona kwa wabunge na wafanyakazi wa bunge. Akipokea msaada huo uliotolewa na kampuni ya Taifa Gas, Spika amesisitiza kuwa bunge bado lina uhitaji wa dawa zaidi na vifaa hivyo, huku baadhi ya wabunge wakiendelea kutoa wito kwa wananchi na jamii nzima kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona.
Tunawashukuru sana Taifa Gas, tunawashukuru mno. Tunaupokea msaada huu kwa mikono miwili na bado tuna mahitaji ya mashine hizi. Kwa sasa tuna mageti mengi zaidi kuliko haya. Kwa hiyo mkipata mashine za ziada tutashukuru sana. Lakini pia sisi kama bunge tushukuru sana kwa msaada ambao kampuni ya Taifa Gas imetoa kule Dar es Salaam ikakabidhi serikalini kusaidia kuenea kuchukua hatua kama hizi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nitoe wito kwa makampuni mengine nayo yaweze kufanya jambo kama hili, sio kwa bunge tu, bali pia mahali pengine popote pale katika nchi yetu penye mahitajio ya mashine za aina hii.
Bado tunahitaji kuelimisha jamii zaidi na hasa kuwafanya wananchi wajue athari za ugonjwa wenyewe, kwa sababu tunahitaji tuchukue measures kubwa zaidi, ukizingatia kwamba huu ugonjwa haujaanzia kwetu na tungejifunza kutoka kwa watu wengine.
Janga hili la korona ni kubwa, sivyo ambavyo watu wengine wanavyolifikiria. Linaua, lakini wako watu wengine wanafikiri kwamba ni kitu utani utani hivi. Sisi wabunge tutazingatia masharti, pamoja na kwamba tumeletewa chombo hicho ili kuweza kupunguza yale makali ambayo yanaonekana.
Mashine hii inafanya kazi kwa kusense, ina sensor. Kwa mtu akipanda pale ita sense na baadaye itaanza kutoa dawa ambayo imechanganywa kwenye maji.
Baadhi ya vijana wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji wilayani Chemba mkoani hapa wameiomba serikali kuwawezesha mikopo inayotolewa na halmashauri ya 4% kwa vijana baada ya kuonyesha utayari wao wa kujiajiri kupitia sekta ya kilimo. Mwandishi wetu Halfani Binde anatuarifu zaidi.
Afueni kwa vijana. Zaidi ya vijana 60 wilayani Chemba mkoani Dodoma sasa wanayafaidi matunda ya kilimo cha umwagiliaji, mradi uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 800 ambao sasa upo kwenye matazamio ya awali ya miezi 6 baada ya kukamilika kwa miundombinu ya umwagiliaji katika shamba hilo lenye ukubwa zaidi ya hekta 100.
Sio kwamba tumewezeshwa, ni kila mtu anatumia pesa yake kuja kulima hapa. Kwa hiyo kama serikali itaangalia, inaweza ikasaidia hata kukawa kuna vikundi vya vijana nini.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyewezeshwa na serikali kulingana na idadi ya vijana tuliopo hapa, ingawa ni wengi. Kwa hiyo nadhani serikali inaweza ikaangalia Namna gani itawakusanya hao vijana na kuwaweka pamoja na wakaweza kuwezeshwa aweza kulima shamba kwa pamoja au mmoja mmoja.
Kauli ya vijana kwa serikali ni moja tu, baada ya kuonyesha utayari wao katika sekta hiyo ya kilimo.
Yaani serikali ingesaidia tu vijana kwenye issue kama hizi. Maana kuna wengine vijana wamemaliza chuo wako mtaani. Wakija huku kama wakatengeneza kikundi wakawezeshwa.
Kwa serikali bado naiomba vijana tuwezeshwe, kwa sababu hizi ndio ajira zetu sasa hivi, hatuna ajira nyingine.
Kufuatia changamoto hiyo ya vijana kuwa na shauku ya kujikita katika kilimo cha umwagiliaji, mkurugenzi wa halmashauri ya Chemba Semastus Mashimba anahitaja dhamira ya serikali.
Lakini kwa sasa tumeshaanza. Bado wananchi wanalima mmoja mmoja kama ulivyoona hao 64, lakini kuna kundi la wananchi ambao wako tayari kulima mazao ya mboga mboga, lakini wapo wengine wanalima mazao ya chakula. Kwa hiyo tayari kutokana na nature ya mradi wenyewe tu unaanza kuwajenga kulima katika mazao yenye mwelekeo sawa.
Nilikuwa nawaomba vijana popote walipo wanapotusikiliza, kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ndio pesa mfukoni. Kwa hiyo wajitahidi, tuungane kwa pamoja, washiriki shughuli za kilimo pamoja na wakina mama wenzangu wote wanavyonisikiliza. Kilimo kinasaidia, kilimo kinaweza kikakupa manufaa makubwa.
Yapi matarajio ya wilaya katika kuendelea kuwainua vijana?
Pale mtaji utakapokuwa, utakapopanuka, lengo letu ni kupanua sasa kilimo kutoka kwenye hekta 30 na kulima hekta zote 100.
Kutoka wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Khalfani Binde, TBC Arudhio.
Watengenezaji wa bidhaa za ngozi wamelalamikia ukosefu wa ngozi zenye ubora zitakazoweza kukidhi soko la ndani na nje ya nchi. Rosi Masaka na taarifa kamili.
Wakati mwingine ukishika unaweza kukuta inachanika, kama hivi, haitakiwi iende kwenye utaratibu huo.
Usione vyaelea ujue vimeundwa. Viatu hivi vinazalishwa na wazawa kwa kutumia malighafi zitokanazo na zao la ngozi linalozalishwa hapa hapa nchini.
Kwa bidhaa zangu natengeneza kwa kutumia ngozi inayoipata hapa hapa Tanzania, sichukui nje ya hapo.
Tunaletewa ngozi, sisi tunatengenezea viatu wenyewe hapa.
Ubora wa ngozi inayopatikana nchini ni jambo ambalo linaendelea kupaziwa sauti na wazalishaji wa bidhaa za ngozi jijini hapa.
Ngozi ni hiyo hiyo moja, lakini unene kwa maana ya thickness yake inatofautika. Kuna sehemu nyingine unakuta nene, sehemu nyingine unakuta nyembamba.
Kwa hiyo unaweza kukuta saa nyingine ngozi inakuwa ina maalama alama ambayo sasa mimi mtengenezaji wa bidhaa sina uwezo wa kutoa yale maalama, maana yake nitatengeneza kiatu kama jinsi kilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hatupati ngozi ambayo ina ubora.
Ni kwa namna gani unaweza kutambua ngozi bora?
Sasa ili kupata ngozi iliyo bora huko tanneries, kwa mfano kama hapa unakuta inavutika, na ikivutika unakuta tayari inakuwa ni kama vile imeshazeka.
Elimu zaidi inatajwa kuhitajika kwa wafugaji nchini hapa ili kuweza kuzalisha ngozi bora.
Unakuta labda yule mfugaji anakuwa labda ng'ombe wake amewaandika majina au namna yote ambayo anakuwa amewachola. Kwa hiyo unakuta nani ngozi inayokuja kufika kwetu inakuwa imeshaharibika tayari. Kwa hiyo inapoingia kiwandani, maanake inakuwa processed na yale yale na ule ule uharibifu.
Kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Mifugo, wafugaji wanahimizwa kutunza ubora wa ngozi ya mifugo yao ikiwa ni pamoja na kutowapiga chapa sambamba na kuchambua ngozi katika madaraja ili kurahisisha ununuzi wa ngozi kufanyika kulingana na mahitaji. Rose Masaka, TBC, Aridhio.
Hali ya sintofahamu imezuka kati ya wafanyabiashara wa soko la Bonanza na mamlaka ya jiji la Dodoma kutokana na mlundikano wa taka zinazozalishwa kutoka katika soko hilo na kutelekezwa pembezoni mwa soko kwa zaidi ya mwezi mzima sasa. Mwandishi wetu Asheri Thomas amefuatilia hili na hii ndio taarifa yake.
Soko la Bonanza kata ya Chamwino jijini Dodoma, maarufu kwa biashara ya matunda na mboga mboga. Pamoja na umuhimu wake wa kutoa huduma kwa wakazi, lakini bado linakumbwa na kadhia ya mlundikano wa taka pembezoni mwa soko, hali ambayo ni hatari kwa wafanyabiashara wenyewe, wateja na wakazi wa eneo hilo. Ni zipi sababu za msingi zilizosababisha mlundikano wa taka hizo?
Kiukweli sisi ni wafanyabiashara wadogo sana, hatuna uwezo wa kutoa daka kwa sababu gharama zinazotakiwa kwa sasa hivi kutoa hilo dampo ni milioni 3.
Haya masoko mengine ndio yanafanya uendeshaji wa soko hili unakuwa mgumu.
Kutokana bei tunauza huku bei ya kutupa, ili mradi tu tuishi, lakini hatuwezi kutoa taka kupeleka Chidaya kutokana na bei tunauza bei na mizigo inaoza.
Je, kwa nini jukumu la uzoaji taka limeachwa kwa wafanyabiashara na sio jiji?
Mimi naona kikubwa pia kilichochangia mpaka kusigana kati ya jiji na masoko ni kuondoka au kuondoshwa kwa zile tozo ambazo zilikuwa zinawasaidia jiji kwa ajili ya kuendesha uzoaji wa taka. Na wao bahati nzuri, baada ya kukaa nao kikao wa halmashauri ya jiji kupitia afisa usafirishaji wa taka ngumu ambaye ni Mr. Lugendo, akasema jamani, jiji sasa hivi kama jiji linaendesha kazi ya uzoaji wa taka kwa hasara.
Ghafla akajitokeza afisa mazingira wa jiji la Dodoma.
Wasome sheria ndogo, kwa sababu tumekuwa tukileta hapa sokoni, waangalie mitasari iliyokaa yote. Wamekubaliana kwamba wenyewe kama uongozi wa soko na maeneo mbalimbali watashughulika na swala la kuondosha takataka mahali hapa Bonanza.
Na vipi kuhusu majaliwa ya dampo hili?
Tutaweka vibao kabisa vya kuzuia, na yote tutakayemkuta mahali hapa tutampiga faini yetu ya shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000 kwa mujibu wa sheria tulizonazo.
Wakati TBC inaendelea na harakati za kusaka hatima ya mlundikano wa taka, juhudi za kuondoa taka hizo zikaanza, huku likibakia swali moja tu: nani atahusika na zoezi la uondoaji wa taka katika soko hili, wakati wafanyabiashara wakisema hawana uwezo na jiji nalo likisema haliwajibiki na swala hilo? Ni kitendawili kilichokosa jibu. Ashuri Thomas, TBC.
Na haya ndiyo tuliyokukusanyia kutoka makao makuu ya taifa hapa jijini Dodoma. Kesho pia ni siku. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Victoria Patrick, kwako Esero Mafuru katika studio zetu za jijini Dar es Salaam, eneo la Mikocheni.
Asante sana Victoria Patrick kutoka makao makuu ya nchi.
Tunafunua kawa letu huko mkoani Simiyu. Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, Dr. Judith Ringia, amesema wasafiri wote wanaoingia na kutoka stendi ya mabasi ya Bariadi watapimwa joto la mwili na wagonjwa wanaoingia katika hospitali ya Somanda pia watapimwa joto la mwili ili kuwabaini waliopata maambukizi ya virusi vya korona. Dr. Ringia amesema hayo mkoani humo wakati wa uzinduzi wa mpango wa kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa korona kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu.
Tunahakikisha wale wageni tunawapima na kujua hali zao wakoje. Kuanzia wiki ijayo, kila anayeingia anakuwa amevaa barakoa.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amemwagiza mganga mkuu na mfamasia wa mkoa huo kuyafunga maduka yote ya dawa yanayouza barakoa kwa bei kubwa na kusababisha watu kushindwa kuzitumia kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Ndikilo ametoa agizo hilo mjini Kibaha wakati akizunguka mitaa mbalimbali ya mji huo kutoa elimu kwa wananchi juu ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona.
Na sisi katika mkoa wetu wa Pwani, kwa wale wote wanaotaka kupata huduma ofisi ya mkuu wa mkoa ama kwenye ofisi za serikali, njoo na barakoa. Wanaokwenda barakoa, uwe na mask ya kuzuia virusi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mtu ama kikundi chochote kitakachothibitika kuhujumu miundombinu ya ndoo za kunawia mikono zinazotolewa na wadau kwa ajili ya kusaidia kuzuia maambukizi ya korona.
Wako watu wanaangalia katika mtizamo wa kiuchumi, wanadhani jambo kama hili yeye anahitaji alichukue, aiba akaliuze. Ni wasihi sana, ni wasihi sana. Tabia hiyo si tu umauti wako, tabia hiyo ni umauti kwa taifa letu na mkoa wetu wa Tanga. Wote kwa pamoja tuwe walinzi wa mali hii.
Mimi ni Dalin Saidi.
Asante kwa kawa Darin Saidi. Sasa tuelekee Zanzibar na huko Somavura ametutayarishia yaliyo ya marashi ya karafuu.
TBC Aridhio hii leo kutoka visiwani Zanzibar inaanzia katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo serikali ya mkoa huo imeanza rasmi zoezi la kuwapima joto la mwili abiria kwenye magari yanayotoka mkoa wa mjini kuelekea maeneo mbalimbali ya mkoa huo ili kudhibiti na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona ndani ya mkoa huo. Ni katika eneo la Jumbi ambapo unauaga mkoa wa Mjini Magharibi na kuingia mkoa wa Kusini Unguja.
Konda naomba sanitizer. Sasa konda hana. Hii ni sabuni, sabuni ya maji, sio sanitizer. Inatakiwa iwekwe kule kwenye dumu la maji, anatakatisha mikono. Yeye hana. Tumemwagiza konda akatafute sanitizer. Kwenu nyinyi abiria, hii ni gari usafiri wa umma, sio wa mtu binafsi. Usafiri wa umma. Sanitizer ni hii. Tufanye usalama wetu sisi kwanza. Ingia ndani ya gari, kabla ya kuingia onyesha mikono yako, kutilie sanitizer, usugue mikono yako vizuri, ingia ndani ya gari ukiwa salama.
Kauli ya serikali ya mkoa huu.
Tutakuwa na askari polisi, tutakuwa na wataalamu wetu wa huduma za afya katika eneo hili, watapima joto la watu. Endapo mtu atabainika kuwa joto lake liko juu sana, pia wataalamu wetu watachukua sample hapa hapa katika maeneo ya hizi kwa dhamira ile ile kwamba endapo tutachukua hiyo sample, basi tutaweza kupata nafasi ya kufuatilia kwa karibu zaidi hali ya afya ya huyo mtu na kuweza kujua afya yake mara baada ya vipimo hivyo kupelekwa maabara na kuleta majibu. Zoezi hili halikulenga kuchelewesha mtu. Zoezi hili halikulenga kutenga au kubagua watu. Zoezi hili limelenga kuwakinga wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja waendelee kubaki kuwa salama.
Zoezi hili lilipokelewa na maoni chanya kwa wananchi.
Ni dereva wa gari ya Bambi. Zoezi nimelipenda sana na jamii naona kwa upo, ila niongeze juhudi tu kwa hii kazi.
Pamoja na wananchi ambao ili tushughulikie kwamba kama ilivyoamua serikali.
Na makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amepokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 300 kutoka kampuni ya Vodacom Tanzania ili kupambana na kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Makabidhiano ya msaada huo yalifanyika kwa njia ya video.
Kama ambavyo mnajua, nchi yetu sasa hivi imekabiliwa na janga la corona na Vodacom tumekuwa mstari wa mbele katika kupambana na hili janga kwa namna nyingi tu tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kutumia mtandao wetu ili kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwasiliana, wanaendelea kufanya kazi zao kidijitali na kadhalika.
Kwa nukta hiyo tumekamilisha tuliokuwa nayo kutoka visiwani Zanzibar siku ya leo. Jina langu ni Somo Mavura.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.